Unajua katika maisha kila mtu ameumbwa kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nimekutana na changamoto hizi ni kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi na mimi nahisi. Umeona, mimi nimezaliwa mkoa wa Iringa, kijiji ambacho kinaitwa Itulavanu, wilaya ya Mufindi. Umeona, kuzaliwa kwangu mimi na ukuaji wangu umekuwa ni ukuaji ambao ulikuwa na mikasa mingi sana katika maisha yangu. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yenye watoto watano na wote tupo wa kiume, mimi ndio wa mwisho.
Watoto watano wote wote vidume, na wewe ndo last born.
Eh, mimi ndio wa mwisho.
Wanasema kama last born huwa wanadeka deka sana.
Ni kweli mimi nimedeka sana kwa mamangu. Sasa hivi mamangu alishaondoka duniani, kwa hiyo nimebaki mwenyewe, lakini ni mtu ambaye nilikuwa kama unavyosema watoto wa mwisho lazima udekedeke kidogo.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Sawa. Pale sasa maisha yalikuwa vipi pale sasa Iringa hiyo na kila kitu?
Iringa maisha bwana, tulikuwa tunaishi katika familia ambayo ni ya kawaida sana. Na mimi nilikuwa naishi na mamangu na tulikuwa tunaishi pamoja na ndugu zangu wengine. Umeona? Sasa na kipindi nachoishi mimi nilikuja nikaugua jipu. Jipu ambalo lilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba kila mtu alivyokuwa akiniona lile jipu alikuwa anashangaa ni jipu la design gani. Kila siku lilikuwa linakuwa, lilikuwa limekuwa kabisa kubwa hivi kama mfano wa apple, kama apple ndio mfano
Epo kama ngumi lile.
sasa rangi yake ile ndio ilikuwa vile, lakini apple ni dogo, yani ilikuwa kubwa ule wekundu, ilikuwa kubwa, yani jipu ambalo kila mtu alikuwa akiniangalia anaogopa hili jipu linatokana kutokana na nini.
Ah, yani ule wekundu ule rangi limeiva.
Basi mamangu alihangaika na mimi, tukaenda hospitali. Kufika hospitalini pale madaktari wakapima, wakasema da, hili jipu hatujawahi kuliona, ndio mara kwanza tunaliona kwa wiki jana. Na sasa katika vipimo vinaonyesha liko katika sehemu mbaya. Katika kumfanyia upasuaji inatakiwa asichomwe sindano yote ya ganzi, kwa sababu unajua hapa pana moyo, umeona?
Ah, ilikuwa ni upande wa kushoto.
Hata alama hapa ipo, nitakuonyesha baadaye.
Sawa.
Umeona? Basi mama akasema sawa, lakini aisee, nilifanyia upasuaji lakini maumivu ambayo niliyapata sijui hata nielezeje. Nilifanyia upasuaji usaha ukatoka lita 2.5.
Lita 2.
Lita 2.5.
Yaani kama I say ni mwingi sana.
Yaani ni madaktari wenyewe walikuwa wanashangaa ni jipu, yani ni jipu ambalo sijui kama duniani, yani ulimwenguni hapa kuna mtu alishapata jipu ambalo nilikuwa nimelipata mimi. Ni kitu ambacho kiliwaacha madaktari midomo wazi. Nimefanyiwa upasuaji usaha ukatoka lita 2.5. Basi pale nikawa sasa kila siku naenda kusafisha. Lakini maumivu nilikuwa nayapata sijui hata nielezeje. Nimeenda kila siku nilikuwa naenda kusafisha, mamangu ananipeleka, mwisho wa siku paka kama pameanza kupata nafuu fulani. Wakawa kama wamepashona. Umeona? Sasa imepita kama siku mbili tatu, kama siku mbili tatu asubuhi yake nilikuwa naoga, nikaangalia hapa kwenye bega nikakuta kuna kitu kama kanakwaruza hivi, kama kamfupa fulani hivi.
Wakati huo kuna hii bandage
Ile bandage nikaona mara kuna kitu kama kanachoma choma. Siku ya kwanza nikapuuzia. Siku ya pili naona kila kale kamfupa kama kakitu kanakuwa. Basi mimi nikamfuata mamangu.
pale ambapo alikuwa na jeraha la ile jiwe
La ile jipu. Akaangalia akakuta kubandua hivi bandage, akakuta kuna mfupa umetokeza hivi juu kwenye bega.
kwenye bega hapo.
Kitu ambacho mama alikuwa anashangaa sana, hii tatizo ni nini? Basi tumeenda hospitali pale, wakaangalia kwa ile mfupa, akasema mfupa unatoka. Basi nimekaa kila siku ule mfupa unakuwa kama umepanda mbegu, basi kila siku inachipua, ule mfupa ukawa unazidi kukua, unatoka.
Hapo sehemu ambayo ulikuwa unachomoza huo mfupa ni njia labda useme kama mfano kwenye bega hapa kuna mifupa mifupa hapa.
So
Hapo sehemu ni hapa hizi sehemu za nyama.
sumo. Umeona huo mfupa? Huo mfupa ambao unaoshika wewe mimi sina.
Huu hapa ambao unaunganisha.
Huu ambao unaunganisha mabega.
Ah, huu kwa hapa mbele hapa.
Hapo.
Ambao hapa karibu na shingo hivi.
Hapo, karibu na shusu kuna mifupa miwili.
Ambapo sisi watu wembamba huwa zinatokeza sana hivi.
Basi huu mfupa hapa ndio. Asuma hadi hapa pana kama kialama fulani nitakuonesha. Basi ule mfupa ukawa unakuwa. Ukawa umekuwa kiasi kikubwa. Basi baada ya muda madaktari wa pale Iringa Mafinga wakasema, bwana, sisi hapa hatuna uwezo wa kushughulikia hili tatizo.
Maana yake sasa mfupa ulivunjika, sasa ukawa unatoka ambao sehemu sio njia yake.
Yani kitu ambacho hataki kieleweke, ule mfupa umetoka jiza. Yani ulikuwa unakuwa, yani unakuwa kama muhindi.
Yaani umepanda mbegu unachomoza kila siku, ukikaa kuna ule mfupa sio mfupa
Na unachomoza kila siku kiasi kwamba si mfupa wa kawaida, kwa sababu mfupa wa kawaida kama ushakuwa ni mkono hapo kuna mfupa ndani, basi ni huo, haukui mfupa eti kila siku.
ni huo kila siku nako basi ni huo kila siku unachomoza. Basi kwenda pale naendelea kushangaa hii hali imetokana na nini? Sisi wakasema hatuna utaalamu kidogo, ila kuna madaktari ambao kwa Iringa mjini. Ikabidi mamangu afunge safari, tukaenda mpaka Iringa mjini. Kufika pale madaktari wakapima ule mfupa umetoka, lakini kumbuka kila mfupa unatoka mimi napata maumivu makali sana, yani kwa mtu wa kulia tu muda wote. Basi nimefika pale madaktari wakapima wakasema huu kijana inabidi umfanyie upasuaji. Wakapiga x-ray wakasema inabidi afanyie upasuaji kwa sababu mfupa umekaa sehemu mbaya, na katika kufanyia upasuaji kuna mawili, anaweza akafa ama akapona. Kwa hiyo kama mzazi unaweza ukawa uko tayari, unaweza ukapiga saini ili mwanao apangiwe siku ya kufanyia upasuaji. Basi mamangu akasema kama Mungu amepanga aishi ataishi, na kama Mungu hajapanga siku yake itakuwa imefika. Mama akawa ameanguka saini. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumatatu tukapangiwa kwamba ndio siku ya nini? Ya upasuaji. Kwa hiyo Jumamosi imepita, Jumapili nipo kanisani kwenye upande huu wa kushoto kwenye bandage, nikawa naona leo inaniambia bandua bandage, naona kama bandage inakuwa kama nyepesi. Kuangalia hivi naona kama ule mfupa umetoka umefanyaje, umeng'ang'ania kwenye bandage. Nikamwambia mama kanisani, akasema mwanangu ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana, ni lazima ufanyie upasuaji. Kwa sababu ilikuwa ni kanisani. Nikamwambia mama, lakini naona kama kweli umetoka, kuna hali fulani hapa naisikia. Basi mamangu kweli tumefika nyumbani kuangalia ule mfupa, akabandua bandage, ule mfupa umetoka umeng'ang'ania kwenye bandage.
Yaani kama umekatika.
Ulikuwa mrefu hivi afu kama umeliwaliwa na mchwa hivi. Basi mamangu alishangaa kile kitendo, akanichukua mimi Jumatatu yako ambayo nitakwenda nikafanyia upasuaji, tukaenda mpaka wapi? Hospitali. Madaktari tumeeleza ile tukio, wote wakabaki midomo wazi. Ni kitu ambacho kilikuwa kiwezekani.
Wanashangaa.
Wamepima x-ray kwamba ni lazima afanyie upasuaji ili mfupa uweze kutoka, na katika kufanyia upasuaji kuna mawili, anaweza akafa ama akafa. Mfupa ulishangaa ulikuwa hivi mrefu katikati kama umeliwa na mchwa. Akasema da, inawezekana sisi tungetumia taaluma yetu na uwezo wetu, huyu kijana tungefanyaje? Tungempoteza. Basi mama kwa madaktari wakasema basi haina, wakachukua ile nani wakanishona hapa kwenye ile palikuwa pana tundu hapa. Sasa hivi kilibaki kama hapo, umeona hapo mfupa ulipo katikia kuna kama kinundu nundu fulani hivi, nitakuonesha. Wakawa wakaniambia nisifanye kazi ambazo ni ngumu ngumu. Wakawa wamepashona pakawa kuko fresh. Tumefika nyumbani Iringa sasa kule kijijini kwetu ambacho kijiji kinaitwa Tulavanu. Mamangu akaenda kwa mchungaji akamuelezea jinsi ilivyokuwa. Basi mchungaji akachukua mfupa wangu akawa ameuzika. Nikawa nimepona hilo tatizo jingine. Maisha yakazidi kusonga mbele. Basi lakini limepona ile tatizo jingine. Nikaja siku moja tumetoka shambani, nafikiri unafahamu kijijini. Tumetoka shambani, mamangu ametangulia, mimi niko nyuma. Na pita kulikuwa kuna nyumba moja ambayo ilikuwa kama ni klabu. Sasa mimi napita nilikuwa naimba imba fulani hivi, nikasikia nyuki moja pap kaja kaning'ata hapa. Ile najishika hivi, basi kundi zima la nyuki likaja likanivamia. Wakaanza kuning'ata, napiga kelele ng'ata ng'ata ng'ata, karibia nusu saa nzima. Watu wako pale kunisogelea wanaogopa, nafikiri unafahamu nyuki.
Yaani kundi zima la nyuki.
Kundi sio nyuki mmoja, kundi zima wale nyuki wanatembea kikundi wale.
Na nyuki huwa wakitembea wanatembea wengi wengi.
Wanatembea kundi wale, wanatembea kundi wale. Wamenivamia hata hawajulikani wametokea wapi. Wamening'ata zaidi ya nusu saa nzima. Ndio kuna mzee mmoja sasa hivi naona ni marehemu, akajitolea akaja kuninyanyua, akanakimbia na mimi. Kuniwaisha, akanikimbiza, nikawa nimefanikisha kutoka pale kwenye hilo tukio, nikawaishwa hospitali. Hapo mimi sijielewi chochote. Nimelazwa hospitali miezi 4, nikawa natapika yale madude ya asali kama nimekula. Wakasema huyu kijana mngemchelewesha angepoteza maisha. Yaani nilikuwa nimevimba kiasi kwamba yani mtu hata kuniangalia kunijua kama ni mimi. Unajua kung'atwa na nyuki kuna hali fulani, kuna nini unaita sio unaita nini yale asali, unakuwa unatapika zile sumu zake.
Yaani uking'atwa na nyuki unakuwa unatapika sumu yake.
Yani wana sumu fulani hivi, yani unakuwa unatapika madude fulani hivi, ndio ambacho kilinikuta kama mimi. Na nimelazwa hospitali miezi 4. Baada ya kulazwa hospitali miezi 4, nashukuru Mungu nikawa nimepona. Ni kitu ambacho hata wao wakawa wanashangaa, huyu amepona. Nakumbuka kuna kipindi kuna mbuzi alishawahi kung'atwa na nyuki, yule mbuzi alifariki. Sasa mimi ni binadamu, nimeng'atwa na nyuki kundi zima, nusu saa nzima, lakini nimepona. Ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, sikujua kwa nini ameweza kuniepusha na ile tukio. Basi mamangu aliweza kushukuru, tukawa tumerudi nyumbani, tunaendelea na maisha kama kawaida.
Lakini ilikuwa kila nikikaa, yani sipumziki. Nikikaa ikiisha tukio linakuja tukio jingine. Sasa siku moja tuko na marafiki zangu wanne. Tumeenda kijijini, nafikiri kijijini unafahamu kumbikumbi?
Kumbikumbi ya ambao wanakujaga kuchambua
Wala wanakuwa kwenye vichuguu. Si achana hivi vikumbikumbi vidogo vidogo, kuna kumbikumbi kama wanatoka kwenye vichuguu.
au siwafahamu.
Wafahamu ni wazuri, ni mboga nzuri sana. Basi tukawa tunaokota kumbikumbi, lakini mimi nilikuwa ninaachia kumbikumbi wapeperuke, afu sisi tunapiga wale ndege ambao fanyeje wanadaka. Unafahamu tepu zile za zamani zile? Tepu ambazo zinakuwa kuna kidude moja kinashikilia uzi ndani.
Ya.
Kile cheupe. Sasa kile kidude mimi nilikuwa nimekibugia kiko mdomoni. Kama unajua akili ya utoto, mkubwa alikuwa mmoja, wadogo tuko watatu. Sasa katika kusema piga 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 hap, kile kidude kaja kakwama hapa shingo. Toa sauti haitoki. Kila nikifanya hivi haitoki. Yaani baba yake nimetoa tu macho. Sasa sijui yule mkubwa alijueje. Unajua alikuja kunipiga ngumi hapo kifuani, pap, kile kidude kikatoka kimejivingisha damu. Na sijui kama asingekuwa ni yeye au sijui na ni kitu gani ambacho yani akagundua kwamba kuna kitu ambacho kwa sababu hata sauti ilikuwa haitoki. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimeepukana na hilo tatizo. Maisha yakazidi kusonga mbele. Yaani matatizo, kila mtu alikuwa anashangaa huyu kwa nini mtoto anakutana na hizi changamoto. Akijaisha hiki kimeibuka hiki, akijaisha kimeibuka hiki. Sasa siku moja nimekaa nikaja kijijini, unajua hakuna umeme kipindi hicho. Unalala usiku unakuta kwenye nyumba kama hii unakuta mwanga tu. Mimi mara nashtuka. Nimepita kama siku mbili hivi nikaja nikaugua tumbo.
Yaani huo mwanga uliuona vipi? Mwanga wa mbala mwezi,
Yaani mwanga unafahamu kama zile balbu zile ambazo sio kama hizi nani zile ambazo zinakuwa kama za nani, ule mwanga wake unakuwa kama mwekundu mwekundu fulani hivi. Si utakuwa unazifahamu.
taa za rangi rangi.
Taa zinaitwaje zile tube? Sio kama hizi, zile za kizamani zile.
Zile ambazo balbu.
Umeona? Sasa ni tukawa unakuta sasa mwanga wake ndio uko kama kwenye chumba, hamna umeme, lakini unashtuka unakuta mwanga kama ule. Sasa najiuliza hiki ni kitu gani? Baada ya kuona ile tukio limetokea usiku, nikaja nikaugua tumbo. Limeniuma tumbo, maumivu ya tumbo nayo niliyoyapata sijui hata niseme kitu gani. Tumbo miezi 4 tumbo linauma. Mamangu, ndugu zangu wamehangaika kwenda hospitalini pima choo, hakuna na choo. Wamehangaika kuja pima choo, hakuna na choo. Umeona? Basi tumekaa, basi unajua kuna kipindi mtu anakuuguza, afu kuna kipindi mtu anakata tamaa, anasubiria tu matokeo tu ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi maumivu nayepata usiku na mchana ni hiyo tumbo, yani hata kuinuka hivi nilikuwa nashindwa. Basi sasa siku moja kulikuwa kuna mkutano wa Moses Kola ambaye sasa hivi ni marehemu, nafikiri unakuwa Askofu Moses Kola.
Mchungaji.
Basi mamangu akasema hebu twende tuka, mamangu alikuwa ni mtu wa dini dini, akasema twende kwenye maombi.